Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwa Dominika hii ya 18 ya mwaka A wa Kanisa. Ametujalia afya njema, ametujalia uhai, na kwa namna pekee zawadi ya mkusanyiko wetu huu katika adhimisho la misa takatifu. Yote haya ni zawadi kutoka kwake, na kwa sababu hiyo hatuna budi kumshukuru kwa hayo yote. Tumesikia vizuri sana masomo yetu matatu yaliyosomwa, somo la kwanza, la pili na Injili. Wazo kubwa linaloonekana katika masomo yetu haya, tunaona upendo wa Mungu, tunaona huruma ya Mungu, tunaona ukarimu wa Mungu kwa mwanadamu ambaye amemuumba kwa sura na mfano wake. Hajamwacha hata mara moja, kila mara yuko pamoja naye akimsaidia katika yote, akimwezesha katika kutenda yale ambayo yanatakiwa. Tafakari yetu iongozwe na swali ambalo Mtume Paulo analiuliza: ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Unapoliona swali hilo, ni nani, linamwelekea mtu. Ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anaweza akakaa akatulia akasema, ni nini, ni nani huyo ambaye anaweza kanitenga mimi na Kristo? Ni nani anayeweza kunitenga na upendo wa Kristo? Kwa unaweza ukatafakari hivi ukaangalia, kwa sababu hili nani linamwelekea mwanadamu, anaweza akafanya hivi, ni mtu. Ukiangalia katika ulimwengu wa leo unaweza ukaelewa vizuri nani anaweza kanitenga mimi na upendo wa Kristo. Nione kanisa halina maana, nione imani ni upuuzi, nione kwenda kanisani ni kupoteza muda, nione kusali na wenzangu kwenye jumuiya kwamba hakuna maana. Nani anaweza akafanya mambo hayo? Kwa ni swali ambalo inabidi kujiuliza. Lakini nikimwangalia Mungu kwamba huyu Mungu ambaye amemtuma mwanae pekee Bwana wetu Yesu Kristo kwetu, akaonyesha huruma yake kupitia huyu, akafa kwa ajili yetu, hivi naweza nikajitenga naye, nikajidai? Kiburi kinaweza kikatawala na kweli mtu akafanya hivi. Ulimwengu unaweza ukaingilia kati ukafanya huyu ajitenga. Neno kujitenga wakati mwingine ukiliangalia lina wahasi, linaweza likaleta pata picha unatengwa wewe, tengwa na jamii yako kutokana na matendo yako mabaya, au wewe ni kwa sababu tu huna nguvu unatengwa. Linakuumiza hilo. Kwa upande mwingine, kutenga kunafaa sana. Kutenga kunafanya uweze kupambanua vizuri yapi ni mema, yapi ni mabaya, na haya yaendane na dhamiri yako, na katika kuendana na dhamiri hiyo uweze kuyatimiza yale yanayotakiwa, na kwa sababu yale ambayo hayatakiwa uyaweke pembeni na yatenga. Sasa ni nani anaweza kututenga na upendo wa Kristo? Mtume Paulo ametaja vitu kadhaa, amesema dhiki, mauti, ametaja vitu vingi sana ambavyo, je, ni hivi ambavyo wakati fulani ni tishio.
Kifo, udhia au mateso. Wakati mwingine ni tishio ambalo linaweza likamfanya mtu aachane na imani kwa kutishiwa hivi. Ndio vinawekwa hivi. Lakini kuna jibu lake mwishoni. Hakuna anayeweza kufanya hivyo. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kututenga na Kristo. Ni jibu ambalo analitoa yeye mwenyewe Paulo. Ni nani? Lakini hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Kristo. Na tunaona katika historia ya wokovu jinsi Mungu anavyotusimamia, jinsi Mungu anavyotuongoza. Mojawapo tunaona katika Injili ya leo, tunaweza kuona upendo huo sasa. Kwa sababu sema hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. Kristo huyu ambaye ni ufunuo kamili wa Mungu Baba. Na tunapomwangalia yeye tunamuona Baba. Na kwa sababu hiyo yeye ni ufunuo kamili, ndio sasa hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. Paulo anaendelea kuandika katika waraka huu kwa Warumi tena katika sura ya 5 aya ya 5. Anasema kwamba tumemiminiwa ndani mwetu upendo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ni upendo huu ambao unatufanya tuwe familia, tuwe jumuiya, tuwe pamoja. Na kwa sababu hiyo, katika safari yetu ya kumwelekea Mungu, tunamwelekea katika matumaini. Tumaini halitahayarishi. Tumaini haliwezi kakatisha tamaa. Tumaini haliwezi likadanganya. Kwa yote haya tunayaona katika Injili ya leo. Vile vile tunakutana katika njia hiyo hiyo ya upendo wa Mungu huo. Tunaambiwa aliposikia hayo mambo alienda faraghani. Mambo gani? Na ndio maana tunasema kwamba katika safari yetu na katika Ukristo wetu tusome vizuri maandiko matakatifu. Ukiangalia kuna watu ambao wanatutega na kutunyakua kirahisi kwa sababu nakachukua kasentensi kale pale, lakini hawaelezi kwamba kametoka wapi na katika mtazamo upi. Sasa tunaambiwa katika Injili ya leo, Yesu aliposikia mambo hayo, Yesu aliposikia hayo alienda faraghani. Mambo gani? Nyuma yake katika sura hii tunasikia kifo cha Yohana Mbatizaji, utangulizi wake kwa hila ya Herode ambaye alituma maaskari gerezani wamkate kichwa. Na baada ya kumkata kichwa, Yesu alisikia hayo. Na baada ya kuyasikia hayo ameenda faraghani. Kwa maneno mengine naweza kusema kwamba anaenda kuomboleza, anaomboleza kifo cha Yohane Mbatizaji. Lakini kwa upande mwingine wapo wenye kiu ya kumuona yeye, kiu ya kumsikia yeye, wanaotafuta kila wakati, yupo wapi? Saa hizi yuko wapi? Anafanya nini? Ameenda mahali gani? Tunaambiwa katika Injili hii makutano waligundua kwamba ameenda huko faraghani. Tunaambiwa yeye alienda kwa chombo, lakini hawa watu walienda kwa mguu. Wakaenda wakafika pale, wanatafuta nini? Wanamtafuta Yesu. Ili nini? Waponye magonjwa yao. Leo tuna magonjwa mengi sana. Magonjwa sio lazima useme kwamba nina malaria, sio useme kwamba labda nimepata typhoid, labda sijui kuna kipindupindu.
Lakini magonjwa mengi tu ambayo yanatutesa leo, kuna huzuni nyingi, kuna kujeruhiwa, kuna kunyanyaswa, kuna kuteseka, kuna waliotendwa, na tumeona ubinafsi mwingi. Kwa hiyo tunaona mtengano mkubwa. Kuna wengine matajiri, wengine maskini, kuna wengine wana nguvu, kuna wengine hawana nguvu. Ambao wana nguvu wanateseka sana, walio juu wanatoa maamuzi wapendavyo, matokeo yake wanawaumiza hawa. Yote haya yanaumiza, yote haya ni magonjwa, na yote haya ni mapepo ambayo yanatesa jamii yetu. Ndio maana leo hii, kwa mfano, watoto wetu hawa wanapata sakramenti ya kipaimara leo, kila mara watasema jamani, kila familia iangalie kwamba wanawalinda watoto, ni zawadi waliopewa na Mungu, wapate malezi bora, waweze kuwa na afya njema, wapate elimu nzuri, wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu wazazi tunaahidi kwamba tutawalea, tutawafundisha washike amri za Mungu, tutawasaidia wawapende wanadamu kama Yesu alivyofanya, lakini wakati fulani tunawatelekeza kwa sababu ya ubize wa dunia hii. Haya yote ni mapungufu na ni magonjwa, na ndio maana leo msongo wa mawazo unatawala. Watu wengi sasa wanaingia kwenye msongo wa mawazo, sio kwamba wana malaria au nini, hapana, msongo wa mawazo. Ukiangalia uchumi unasumbua, akiangalia huku watoto wengine ni wavuta bangi, akiangalia huku watoto wengine ni makaidi, akiangalia huku watoto wengine wametoroka, hawataki kwenda kanisani na familia, wamejaa barabarani, wako kwenye majogging huko, wanarukaruka na kuimba imba manyimbo haya ili waweze kupata soda na waweze kupata t-shirt. Ndio kazi inayofanyika leo. Na ndio maana sasa hawa watu walitambua nani atawasaidia, na ndio maana walimkimbilia Yesu kila wakati. Wameenda kwa miguu, wameenda pale, lakini tunaangalia Yesu anawaangalia wale watu wananijia hawa. Angalia kundi lote, tunaambiwa kwamba ni makutano. Na usema makutano sio mtu wawili watatu wanne, ni kundi linalomwendea. Na sasa linapomwendea, tunaambiwa katika Injili aliwahurumia, moyo wa huruma. Watu hawa wametembea kwa miguu, watu hawa wananitafuta, nimekuja huku niomboleze, nimwomboleze mtangulizi wangu, nimekuja hapa niwe katika faragha, lakini wamekuja hawa, akawahurumia, wanahitaji msaada hapa. Anaambiwa katika Injili alienda akawaponya wagonjwa wao, amekaa nao, sio tu kwamba aliwaponya, bila shaka aliwafundisha, akakaa nao siku nzima. Tunaambiwa kwamba hawa wameshiba kiroho, lakini kimwili bado ni dhaifu, wanahitaji kula. Ndio maana anawauliza wanafunzi wake, wape chakula. Baba Bwana, waruhusu waende. Wape chakula. Tuna mikate tu hii mitano na samaki wawili, itatufaa nini hii kwa watu wote hawa? Ilete hapa tushirikishane kile kidogo, karibu kile tulicho nacho hicho tushirikishane, Mungu atatenda. Cha maana tunaona jinsi mitume walivyokuwa na ukarimu huo. Tuna moja mbili tatu, wangeficha pengine, lakini sasa tuna mikate mitano hapa na tuna samaki hawa wawili. Sasa wanaume hawa 5,000 na wanaume wanasema wanakula zaidi kuliko wanawake, si ndio?
Wanaume wanakula zaidi kuliko wanawake kwa sababu ya kazi wanazozifanya ni nzito ukilinganisha na za wanawake. Na ndio maana katika Injili ya leo wanasema walikuwa wanaume 5,000, hawajahesabiwa wanawake wala hawajahesabiwa watoto. Sasa wakiingizwa hapo walikuwa zaidi ya 5,000. Hawa ndio waliorudishwa kwa muujiza aliofanya Yesu, huruma na upendo mkubwa aliyouonyesha kwa watu hawa wenye nia nzuri ya kumtafuta yeye waweze kupona. Na tunajiuliza sisi vile vile, kwa sababu katika kuwalisha huko, kiangalia mbele zaidi ni mfano wa Ekaristi Takatifu. Tunapokuja katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, Sinodi ya Maaskofu inatukumbusha ushirika, ushiriki na umisionari. Wakati mwingine tunakurupusha, hata misa tunakurupusha, niko haraka, wakati nimeshakomunika basi naondoka zangu. Lakini hapo hujajua kwamba umekurupusha. Umekurupusha tayari. Umempokea Yesu wewe. Sasa unaenda kuwa misionari kweli? Unaendaje kwenda misionari wakati padri kuhani hajakwambia nendeni na amani? Hiyo nendeni na amani inamaanisha nini? Yale uliyoyasikia hayo ambayo yako moyoni mwako hayo ukawashirikisha wengine, katangaze Injili. Sasa nendeni na amani, nenda sasa, misa imekwisha, mnatumwa kuishi Injili. Mnatumwa. Sasa wewe umeondoka kabla ya kutumwa, umeenda wapi? Wakati fulani tunakurupusha na tunasali ni mara moja, lakini tunakurupusha. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwetu. Wakati mwingine tunapata nafasi hiyo, na kwa sababu hiyo ndio maana bado tunahitaji kumwangalia Mungu. So upendo wa Kristo ambao tunauona katika Injili ndio huo ambao Paulo anauongea katika somo la pili. Anaongea haya katika somo la pili hilo, upendo wa Kristo. Hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Tunampenda Kristo, tunampenda Mungu. Na ndio maana kama tunampenda Mungu kwa sababu tunamjua, tumefanya bidii kumtambua ili tuweze kumtumikia ipasavyo, na baadaye tuweze kwenda kwake. Kwa walienda kufundishwa kuponywa magonjwa, walienda kwake waweze kupona. Lakini tunaona ukarimu wa Mungu kwa mwanadamu. Na yote haya, ukarimu huu unatokana na upendo alio nao kwetu, upendo usio na kipimo, upendo ambao hauna mipaka. Katika somo la kwanza yanaonekana hayo. Wewe unaenda sokoni, anasema wewe chukua tu, kama utapelekwa gerezani, wewe nenda pale uone. Leo unafika sokoni unaanza kukusanya embe, unakusanya matikiti, unakusanya, unaondoka zako. Utakamatwa, unapelekwa ndani. Lakini katika somo la kwanza anasema eti njooni, nunueni bila hela, chukueni tu, kula. Neema ya Mungu si kwamba tunafanya kazi ili tuweze kupata mshahara. Neema hatustahili, lakini kutokustahili ni yeye anatustahilisha, na ndio maana anatupatia neema hizo. Wakati fulani sasa wewe umealikwa uweze kuchukua chakula bila kununua, uweze kufanya yote bila kufanya chochote, bila kutumia hela yako nini na nini, na alafu unalalamika sana naumwa njaa. Si watu watakushangaa, wanasema huyu kichani, unaumwa njaa wakati wamesema kachukue pale, unashindwa kutembea, uvivu. Neema za Mungu zipo pale. Wewe mwenyewe sasa uende ukazichote neema hizo zikusaidie katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, wengine tulikuwa tunaangalia vile vile mkutano huo wa AMESEA, na katika mkutano wa AMESEA kutembea kisinodi na vijana na wazazi, mnaweza mkajisahau.
Hawa watoto wanaopata kipaimara kesho ni vijana wakubwa hao. Lakini tuna mpango upi kwa ajili ya watoto wetu? Mpango wa familia katika malezi. Hao wanasema kwamba kwa sababu anajitegemea shauri yake. Nilikuwa katika parokia fulani, wanake kuna vijana wengine anaona baba anaenda kanisani, anaenda kwenye jumuiya, baba na mama wanaenda kwenye jumuiya, yeye anasema kwamba haendi. Kwa hiyo kwa sababu baba na mama wanaenda huko, hamna shida. Anapata shida sasa. Mtoto wangu amefanya nini? Alikuwa anasali. Na kama alikuwa asali anafanyeje? Ndio maana sehemu nyingine anasema kabisa kwamba wewe mtoto wako anaishi uchumba sugu, na kwa sababu hiyo wewe baba na mama na wewe hamna kupumunika katika nidhamu hiyo, ili utambue umuhimu wa malezi kwa mtoto wako. Maanake ukiangalia wazazi au mabibi wa kwanza sasa kuomba wajukuu wao wabatizwe, wanaenda nao, wanaenda kwa paroko, mjukuu wangu abatizwe, wazazi wake wako wapi? Manake mambo kama hayo, wako wapi? Wewe bibi wako wewe. Leo tena napeleka na wajukuu, wazazi wake wako wapi? Huu udhaifu unafanya kama ni Wakatoliki, mimi ni Mkatoliki, mimi nasali parokia fulani, nini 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 nini, kumbe hajawahi kwenda kanisani, lakini watoto wake wamebatizwa kupitia bibi. Ile ni tatizo ambalo lazima tuliangalie kwa namna pekee, ambalo ni mpango wa kanisa kwa ujumla, ni mpango wa kutoka kwenye familia, kwenye jumuiya. Wanawaangalia vipi vijana? Wakati fulani vijana wetu wanataka kutendewa, kufanyiwa kila kitu ili waende kula tu. Kuna wengine ndio maana hata katika sakramenti za ndoa hizo anaangalia kama ni mwanamke anaangalia nana na pesa ndio niolewe naye, sio upendo. Na yule mwanaume anasema nana na kazi ndio huyo, ila lelewe. Na hili ndio tatizo la leo. Kwa lazima tuweze kurudisha malezi yetu, tuangalie, tusimame katika kweli, tusimame katika utaratibu na katika malezi, hasa sisi kama Waafrika. Watu wafanye kazi, watoto wafanye kazi, na sio waseme tunaenda kulelewa au tunasema na sisi tumepata mtoto huyu mahari yake ni milioni. Kuna dada fulani kwenye mitandao anajitaja sasa, mimi hapa mahari yangu milioni 500. Wanajitajia hivyo milioni 500 eti. Ni swala la hela au ni swala la ndoa? Ndoa ni nini? Ni hela hizo ambayo ni mahari hizo. Ukiangalia katika historia yetu ya Afrika, mambo haya ya mahari yana maana yake ambayo yanaonyesha tu uhusiano, lakini si kwa ajili ya kutafuta nayo kwamba anauzwa huyu, sio kumuuza yule dada, yule dada yule hauzwi. Ina maana yake nyingine. Sasa milioni 500, milioni 500 kwa ajili ya nini? Hili ni tatizo katika maisha yetu. Tamaa mbaya inatufanya tuelekee kubaya na tuishi sivyo, na kuishi sivyo tunaonekana kama wanyama fulani. Na hata ndio maana hata malezi ya watoto wengine wako sasa mitaani tu, ambayo Kiafrika hatukuwa na watoto wa mitaani, lakini leo watoto wa mitaani kwa sababu tumewaterekeza watoto, hatuna habari nao tena. Na hili ni tatizo kwamba tumeteleza na tumepotea. Sasa tuendelee kumwomba Mungu atusaidie katika safari hiyo na tuongoze vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.